Imependeza kwa kamati kuwapa taarifa ya mwenendo wa uchaguzi wa TFF. Kwa mujibu wa kalenda ya uchaguzi ya TFF, kwamba ilipofika tarehe 25 mpaka tarehe 27, kwa mujibu wa kanuni, kulikuwa kuna tukio la usaili kwa wagombea baada ya kufanya ule mchujo wa awali, na usaili ulienda vizuri na waliweza kufika wote wale wagombea. Kwa ngazi ya president, walikuwa wamebaki watatu ambao kwa majina ni Awa Mniga pamoja Wallace Karia na ndugu Evans G Mgeusa. Kwa mujibu wa kanuni na kanuni za uchaguzi na katiba ya TFF, zoezi hili lilifanyika na kamati ikaja na majibu kama yafuatayo. Kwa nafasi ya rais, kamati iliweza kumtaini Awa Mniga, na baada ya kupitia nyaraka zake na maelezo yake, kamati ikaona kwamba hajakidhi vile vigezo ambavyo vimeainishwa kwa kanuni namba 9 kanuni ndogo ya 3 ukisoma pamoja na kanuni ya 6, kanuni namba 9 kanuni ndogo ya 6 zinasomwa kwa pamoja kwamba uzoefu ulisababisha Awa Mniga kuto kuweza kupita kwa hatua inayofuata. Kwa ndugu Wallace Karia, kutokana na usaili ule ni kwamba aliweza kukidhi vigezo vyote ambavyo viliainishwa kwenye kanuni. Hivyo kamati imeona anapita kwa hatua inayofuata. Kwa ndugu Evans G Mgeusa, naye alifanyiwa usaili, lakini kamati likaja ikagundua kwamba anakinzana na kanuni namba 9 kanuni ndogo 3 pamoja ikisoma pamoja na kanuni namba 9 kanuni ndogo 6. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni, kamati ikamwengua Evans G Mgeusa. Kwa hiyo kwa muktadha huo ni kwamba kamati imewaengua kati ya hao watatu, imewaengua wawili akiwamo Awa Mniga na Evans Mgeusa. Kwa hiyo aliyepita kwa nafasi ya rais kwa nafasi inayofuata, kwa hatua inayofuata ya uchaguzi ni ndugu Wallace Karia. Moja ni kwamba kwa ndugu ambaye ni ndugu Evans Mgeusa, ibara ya 9 ya kanuni za uchaguzi ikisomwa pamoja na ibara ndogo ya 3 na 6 vinaelezea tu ni kwamba mgombea lazima awe na uzoefu wa takribani miaka 5, na kwa ibara ndogo ya 6 ni kwamba lazima awe amejihusisha pia, kama alikuwa ni kocha au alikuwa ni refarii au alikuwa ana Yuko kwenye utawala tuseme administration ya mpira katika level ya mkoa ama katika second division kama ni ligi daraja la pili, au amefanya hivyo at least 5 years experience. Sasa kwa upande wa Mgeusa aliweza pia kukiri yeye mwenyewe kusema kwamba hakuwa na vigezo vya takribani miaka, alikuwa amespend almost kwenye administration ya mpira, amekaa almost kama takribani miaka miwili mitatu hivi, ambapo sasa kwa kanuni inamwengua. Kwa mujibu wa mabadiliko ambayo yamebarikiwa na mkutano mkuu wa TFF, pale ni kwenda kumthibitisha, sio kumpigia tena kura. Kwa hiyo mgombea kutokana na hii ibara ya amini kwenye katiba ya TFF ni kwamba endapo anatokea mgombea mmoja kwa nafasi yoyote, mkutano mkuu utakuwepo pale kumthibitisha, sio kumpigia tena kura.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.